Back again hapa na nimekutaarifu kwamba tukirudi hapa moja kwa moja tunakuja kwenye exclusive interview na wageni wangu ambao nipo nao hapa mjengoni tayari wako hapa, nipo nao wawili. Nipo na ngoja hapa. Okay, nipo na bidada ambaye anaitwa Hudaija Asnein, si ndio eh? Sijakosea. Na mwingine anaitwa Al Hasnein, pia wapo hapa na tutafahamu ni wakina nani na ni kitu gani ambacho kimewaleta hapa. Karibuni sana jamani. Karibuni kwenye mic hapo. Wewe tu tunaongea hapo kwenye mic.
Salamu alaikum. Mimi naitwa Hudaija Hasnain.
Na mimi naitwa Ali Hussein.
Karibuni sana Zenj FM. Okay, sawa. Tupo hapa kwa jambo moja tu, na kama ulikuwa haufahamu, tumekuwa tunazungumzia hapa kuhusiana na mashindano ya Cape Town, yale mashindano ya picha yale, umeona. So ni msimu wa pili huu sasa hivi tumekuwa tunazungumzia hapa, lakini leo tupo na mshindi wa mwaka jana, yani ule msimu wa kwanza ya mashindano ya CaptownFishMarket pale. Tunafahamu kila mwaka wanakuwa na wana hili shindano. Sasa leo tupo na mshindi wa mwaka jana ambaye anaitwa Hudaija Hasnein ambaye yupo hapa kama tumeweza kumsikia hapo akiwa anawasalimia pia raia ambao kwa sasa pia wanatusikiliza kutoka maeneo tofauti tofauti. So tutazungumza naye kuhusiana na career yake hii mpaka kuweza kupata ushindi pamoja na maisha yake kwa ujumla, lakini pia ameongozana na ndugu yake ambaye ameweza kumwezesha pia kuweza kushinda mwaka jana katika mashindano ya Cape Town. Umeona, so pia naye tutakuja kuzungumza naye hapa na tutafahamu vitu vingi sana kutoka kwao. Karibuni tena kwa mara nyingine. Tungeanza na bidada Hudaija Hasnein. Tukufahamu bana majina yako, lakini pia elimu yako, lakini pia maisha yako mpaka kuweza kukua mpaka sasa hivi ambapo umefika hapo, japo kwa ufupi tu tungefahamu tupate historia yako. Kwenye mic hapo, sogea sogelea kama hivi ambavyo nimesogelea mimi. Aha.
So nilianza kusoma kuanzia KG mpaka form 4. Nilisoma skuli ya SOS Herman Gmeiner Zanzibar.
Okay. Jirani tu hapo.
Ehe. Baada ya hapo nikasomea diploma kuhusu utalii na aina za sanaa nilizozifanya ni kama makeup, mambo ya art and craft, mambo ya painting, rangi, mambo ya makeup na pamoja na hiyo ilikuwa ni kupiga picha pia. Yeah.
Sawa, so ni jambo zuri sana. So tupo naye hapa, lakini pia ameongozana na ni mdogo wake, naweza kusema hivyo, Ali Asnein. Karibu sana Zenj FM kwa mara nyingine tena. Kwa upande wako wewe kidogo ungejitambulisha watu wakakufahamu zaidi, hususan mahusiano yako pamoja na bidada hapo Hudaija.
Asante sana. Yeah, mimi nimezaliwa Zanzibar na nimesoma Zanzibar pia skuli ya SOS na pamoja na Memon Academy Zanzibar.
Okay.
Na sisi tangu wadogo tuko yani ni tulikuwa tunapenda mambo mengi ya sanaa ya aina mbalimbali, na ndo kwenye sanaa ile ilituvutia sana sisi ni mambo ya kupiga picha. So sisi tukaingia pamoja na yeye kwa ukubwa alinifundisha mimi, akaanza yeye kwanza na baadaye akanifundisha na mimi, na baadaye tukakuwa tunapatana pamoja, tunaenda kupiga picha, na zaidi zaidi tunakuwa tunafuatilia sana mambo ya picha za wanyama kwa ukubwa.
Sawa, so huyo ni ndugu yake, naweza kusema hivyo, anaitwa Ali Asnein, lakini pia bidada Hudaija Asnein pia yuko hapa. Ni mshindi wa mwaka jana wa mashindano haya ya Cape Town Fish Market pale, umeona. So ni jambo zuri leo tupo nao hapa na tutazungumza vitu vingi sana kutoka kwao. Tuanzie hapo kwenye kipaji chako hichi. Mwanzoni ulisema kwamba umesomea kabisa. So baada ya kusomea ndo yani ni kipaji chako kabla haujasomea ama baada ya kusomea ukaanza kujifunza taratibu? Sio kama umenielewa vizuri.
Yeah. No, actually hiyo ilinivutia tangu nilivyokuwa mdogo.
Mdogo, okay?
Babangu ndo alikuwa anapiga picha, anatoa video tunakapoenda, ndo hiyo, yani ndo kumwona baba ikanivutia. So baada ya hiyo nilivyokuwa tena nikaanza kutumia kamera za kidigital za baba. Hapo ndo Nikaanza kujifunza. And then baada ya hapo tukaanza kupewa like nikapewa simu. So then nikaanza kupiga picha na simu. Then tulienda safari ya Serengeti, Manyara na Ngorongoro. Hapo ndo nikaanza kupiga picha za wanyama.
Sawa, labda kuna watu ambao wanatusikiza sasa hivi na hatujui tunaongea nini. Hebu tungewasimulia kidogo kuhusiana na mashindano ya Cape Town, the way vile ambavyo wanakuwa washiriki huwa wanakifanya nini mpaka kuweza kupatikana mshindi.
Okay, so ni competition, so una register kwanza, anayepiga picha, yani ni mtu yeyote anayepiga picha anaweza kushiriki. So tuka register, alafu tukapewa rules na regulation kwamba ni vipi picha yani wanaoitaka. So tuliambiwa tutafute picha inayotoa hadithi, yani a picture that tells a story. So mi na mdogo wangu hapo tukaenda tukatembea Forodhani, Mnazi Mmoja, kila pahala tumeenda tukapiga picha yote, yani that we thought that inaotoa hadithi. Yeah.
Okay, sawa. So wameweza kutusimulia hapo the way vile ambavyo wamefanya mpaka wameweza kushiriki katika mashindano ya Cape Town Fish Market pale na mpaka kuweza kupatikana mshindi. Wewe ni mshindi wa mwaka jana, tuanzie hapo kwanza, ulitegemea kuwa mshindi wakati unashiriki?
Kwa kweli sijategemea kabisa kabisa. Maana humo wako washiriki wengine ni like ni wazuri kuliko mie, so sija expect kabisa kwamba mimi ndo nitakuwa mwanamke wa mwanzo kushinda photography competition.
Okay, sawa. Tufahamu pia kabla haujashiriki, yani wakati unakwenda kushiriki, lengo lilikuwa ni nini? Kwa sababu kipaji unacho, umeshasomea, kwenda kushiriki katika mashindano sasa, lengo lilikuwa ni nini hasa?
Kwa kweli nilikuwa sina lengo maalum, sema tu nilikuwa sijawahi kushiriki katika mashindano yeyote kabla hii. So nilichukua fursa hii kujua yani ukishiriki katika mashindano inakupa experience gani. Ndio hivyo.
Okay, sawa. So hilo likuwa ni lengo lake sasa bila shosti Hudaija ambaye leo tupo naye hapa ni mshindi wa mwaka jana kupitia mashindano ya Cape Town Fish Market, na kama utakuwa una swali lolote la kuweza kumuuliza bidada, tupo naye hapa pia. Unaweza kututumia ujumbe mfupi kupitia 0715968968 na ukaja ukamuuliza swali ama kutaka kufahamu chochote pia kutokea kwake na vitu vingine kama hivyo hapo. Tufahamu ugumu wa mashindano wakati uko unashindana, tunafahamu upo na washiriki wenzako vile, ugumu hasa ulikuwepo wapi?
Ugumu kwa hasa ulikuwepo, yani hapo unatoka kuanzia asubuhi hadi mchana. Unaungua na jua.
Jua noma.
Unaungua na jua. Yani una struggle ili upate the perfect picture inayotakiwa. So hapo ndo hiyo kilikuwa ni challenge, na pia walikuwa ma photographers wazuri kuliko mie, so hapo pia ilikuwa ni challenging. Lakini ndo tukajitahidi na
Mpaka ameweza kupata ushindi, si ndio?
tukaendelea hivyo hivyo, yeah.
Sawa. Tupo na mdogo wake pia hapa, naye pia tungependa pia ushare na wewe yale machache ambayo wakati mpo katika mashindano, the way vile ambavyo mna hustle pamoja, ili kuwaje, tunataka simulizi fupi hapo kama mdogo wake wakati ukiwa unamsaidia katika kupata ushindi wa mashindano haya ya Cape Town.
Sasa kwa kweli sisi tulishiriki pamoja, na tuliposhiriki kama alivyosema dada hapa, kama hajatarajia chochote, umeona, maanake kulikuwa kuna washindi, na kwa kweli walikuwa washindi waliokuweko tayari washawahi kuingia na kuparticipate katika mashindano ya kupiga picha. Na sisi tukafikiria mara mbili kwanza kabla kuingia, lakini ndo mwisho wa siku lazima ujiamini, au sio? Na tulipokuwa tumeenda, na kwa kweli unajua kupata Na Zanzibar hii yetu ilipokuwa ni mzuri, kuna kila siku na kila sehemu ya Zanzibar lazima utaona kuna hadithi au kuna activity mbalimbali ya kuona, na kuna vitu ajabu ajabu au kuna na vitu vingi viliokuwa ni watu walikuwa hawajui duniani, na ni kitu ilikuwa ndio inavutia Zanzibar sana. Na nilipokuwa naenda naye kutafuta picha pamoja, ndio sisi tulikuwa tuna base sana kuangalia mambo haya, picha ya yenye hadithi na mambo mengi pia tayari kishasimulia, lakini ndo kwa kweli ndo ilikuwa ni hivyo.
Sawa, turudi kwa bidada hapo Hudaija. Tungefahamu ni kitu gani special ambacho ulikizingatia wakati wa mashindano. Sasa unahisi hicho ndicho ambacho kiliweza kukutofautisha kati ya washiriki wenzako na wewe mpaka kuweza kutangazwa kuwa mshindi?
Yeah, ni hicho nilizingatia tulivyoambiwa na yeah, ni hivyo.
Kwa kuzingatia tu vile vitu ambavyo ulikuwa mnaambiwa pale na vitu vingine kama hivyo.
Yeah, ndio.
Sawa, so tupo naye hapa bidada Hudaija ameongezana na kaka yake Ali, wamekuja hapa Zenj FM na tunaendelea kupiga na story nyingi sana kuhusiana na mashindano ya Cape Town Fish Market, the way vile ambavyo wameshinda, the way vile ambavyo wamehasu mpaka kuweza kupata ushindi ilikuwa sio jambo dogo, umeona. So ameweza kutusimulia hapo, tumeweza kufahamu vitu vingi sana sana sana. So nafasi ya kuweza kushiriki na sisi bado upo nayo. Baadaye pia hii interview utaweza kuishuhudia kupitia Mshindo TV online, au utaweza kushuhudia pale, lakini pia kupitia Zenji TV online pia utaweza kuishuhudia live. So usikose kwenda kutembelea hizi akaunti za YouTube ambazo nimekwenda kusimulia hapa, kusubscribe, kulike, kushare, kucomment pale na vitu vingine vingi pia utaweza kushuhudia live pale popote pale ambapo unatusikiliza. So leo ilikuwa tupo na mshindi wa mwaka jana kupitia mashindano ya Cape Town Fish Market, Hudaija Hasnain, lakini pia mshiriki mwingine ambaye ni ndugu yake pia na Hudaija anaitwa Ali Hasnain. Tumeweza kufahamu vitu vingi sana kuhusiana na mashindano haya, na nimekutaarifu mwanzoni kwamba mwaka huu pia mashindano haya yanarudi tena Oktoba 31. Wale washiriki wote pale itakuwa tayari wameshajulikana na tutakuja kufahamu ni nani ambaye ameweza kujoin hapo na vile ambavyo washiriki wataendelea kupata nafasi ya kuweza kufanya vitu ambavyo wameweza kutusimulia hapa. Ali, unashiriki tena mwaka huu ama
Natarajia inshallah, tuangalie inakuwaje.
Hudaija unashiriki tena eh?
Yeah, natarajia. I'm thinking too. Nafikiria, lakini nimebanwa sana mwaka huu.
Okay. Okay, so huna uhakika bado.
Yeah, sina uhakika.
So fomu zinapatikana pale. Nyoso kamera huna. Uende kushiriki pale. Haya, sawa, niwashukuru sana kwa kuja hapa leo na tutaendelea kutafutana kadri ya mashindano ambayo yatakuwa yanaendelea na vitu vingine kama hivyo pia. So niwashukuru sana. Okay, baada ya matangazo mafupi tunarudi hapa na vitu vingine pia vinakuja ku happen.
Okay.
Usisahau kusubscribe kwa kubonyeza maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe, lakini pia kubonyeza alama kengele ili usipitwe na stori zetu za Mshindo TV.